Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wametuweka hapa, wametuhifadhi hapa tulipo. Tumefurahi kuwafahamu na Mungu awabariki sana mchungaji na mama mchungaji. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu na ukarimu wa kutupokea na kufanya tuweze tufanye semina hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nashukuru Mungu pia kwa ajili ya wanafunzi wote ambao mmeitikia wito kwa ajili ya kuandaa semina hii. Najua mmetoa muda wenu, mmetoa mali, mmetoa kila kitu, mmesafiri kutoka mbali kwa ajili ya kuja kuhudhuria semina hii. Wote Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana sisi kutoka Mbeya na kukutana na ndugu zetu ana kwa ana. Wengi tumesalimiana tu kwa simu hivyo, lakini leo sasa Mungu amefanya iwezekane kwamba tukutane, tuonane kila mmoja uso kwa uso. Kwa hiyo tunambariki Mungu sana sana, na tunaendelea na semina yetu na tunaangalia sasa kipindi kinachohusu Biblia. Nahusu Biblia, kipindi cha kwanza. Kuna mgawanyiko wa vipindi viwili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na cha tatu. Lakini tunapoanza na kipindi cha pili cha Biblia, nataka nilete utangulizi. Nadhani tunaposema Biblia, kila mmoja anajua tunazungumzia kitu gani. Bwana asifiwe. Nadhani Biblia ndiyo ambayo imetuweka hapa hata leo hii. Tuko hapa kwa sababu ya Biblia, neno la Mungu, na tuko hapa kwa sababu kuitikia wito wa kozi ambazo tunazifanya kupitia Maji ya Uzima, na kozi hizo zimejikita katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapofanya kozi hizi, lengo ni kuijua Biblia, hakuna kitu kingine zaidi. Lengo ni kujua Biblia, lengo ni kuwa na maarifa ya neno la Mungu, ni kumjua Mungu ambaye amejifunua kwetu kupitia neno lake, kupitia Biblia. Hakuna mahali pengine ambapo tutaweza kumjua Mungu, kumjua Mungu, sifa zake, utakatifu wake, ukuu wake. Hakuna mahali pengine ambapo Mungu wetu amejifunua zaidi ya Biblia. Hata wanadamu wangeandika vitabu na vitabu na vitabu kumuhusu Mungu, lakini hawawezi kuzidi Biblia, jinsi Mungu alivyojifunua katika Biblia. Ni kitabu pekee ambacho Mungu amejifunua kwetu ili tumjue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na somo hilo hasa kuhusiana na Biblia, lakini kabla hatujaendelea sana, ningependa tusome kama utangulizi kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili, tasoma mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Wakolosai sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu kama utangulizi. Naomba tufungue Biblia zetu mahali pale. Anasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika pendo, wakapate utajiri wote wa kumfahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Sasa ule mstari wa tatu ndo hasa nataka tuzingatie ule. Anasema ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Yaani ndani yake Yesu, ndani yake Kristo ndimo hazina zote Za hekima na maarifa zimesitirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kumbe ndani yake Yesu ndio kuna kila kitu, kuna hazina zote za maarifa, hekima, kila kitu kiko ndani yake Yesu. Na kumjua kwetu Yesu Kristo ni kupitia neno hili hapa, neno la Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza kozi kama hizi, tunapata maarifa zaidi ya kumjua Mungu, tunapata hekima zaidi ya kumjua Mungu, na ndani yake Yesu Kristo tunaambiwa ndimo kuna hazina zote na maarifa yote. Kwa hiyo katika neno hili tunalojifunza ndio kuna maarifa na ndio kuna hekima za kila aina. Mtu mmoja aliulizwa na mtu mwingine wa pili. Huyo mtu yeye alikuwa hajaenda shule, kwa maana kwamba labda ni msomi, lakini tu alisoma tu elimu tu ya kawaida. Sasa jinsi ambavyo alikuwa neno la Mungu hili analipenda, akawa analisoma kila wakati, anaitafakari na Roho wa Mungu anamuongoza katika kujifunza neno la Mungu hivyo. Sasa akianza kufundisha, kwa sababu Roho wa Mungu anamfundisha, analisoma neno, analielewa, Roho wa Mungu anamfundisha namna hiyo, anapata hekima na kupanua zaidi maarifa yake, akichanganya pengine na semina kama hizi na nini. Basi ilikuwa akisimama kuanza kufundisha, watu wanashangaa, wanasema umesoma chuo kikuu gani ambacho umesoma kuhusiana na maarifa ya neno la Mungu? Sasa mimi hakuna niliposoma chuo chochote kile, ni mimi nitasoma Biblia peke yangu au nikienda kwenye semina kama hizi na nini, ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna uwezo wa kuongezea maarifa zaidi, kumjua Mungu zaidi na neno la Mungu kwa njia hii tu rahisi ya namna hii ya kuja hapa siku mbili tatu hizi, tumekuja, tumekusanyika, tumejifunza, tunaondoka na maarifa makubwa zaidi, kwa sababu ndani yake Kristo ndimo kuna hazina zote za maarifa na hekima. Yohana na Petro watu waliwajua, jamii iliwajua kwamba hawa watu hawajaenda shule, lakini jinsi walivyokuwa wakianza kuhubiri na kufundisha, watu wanabaki wanashangaa. Hao tunawafahamu, huyu Yohana tunamfahamu, Petro tunamfahamu, lakini haya maarifa wameyatoa wapi? Mbona hawajaenda shule hata kidogo? Jibu akalipata wao wenyewe, sema ni kwa sababu walikuwa na Kristo, si ndio? Kwenye Matendo ile, nafikiri Matendo 4:13 kama sikosei. Hebu fungua pale Matendo 4, Matendo 4:13. Matendo 4:13, ndio. Naomba mmoja atusomee aliyefika hapo haraka haraka.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Asante sana. Unaona? Kwa hiyo walipoona ujasiri wa Petro, walipoona ujasiri wa Yohana na kuwajua kama ni watu ambao hawakuwahi kwenda shule popote pale wakasoma hii elimu dunia hii, lakini walipoona tu ujasiri wao wakawa wanashangaa, ni kitu gani hiki? Lakini baadaye wakajua kwamba ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Na Yesu kama tunavyoona ndani yake ndimo kuna hekima na maarifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, kuwepo kwetu hapa sio bure. Sio kadhani pengine umekuja hapa bure, umepoteza muda wako, umesafiri kutoka mbali wapi. Yaani umekuja hapa, nikupe hongera kwanza. Umefanya kitu cha busara, umefanya kitu cha hekima. Siku mbili tatu ambazo tutakaa hapa, ninaamini kabisa kwamba tutaondoka tumebarikiwa. Mimi mwenyewe nitabarikiwa na wewe pia utabarikiwa, sote tutabarikiwa, tutaondoka na baraka za Mungu kiroho. Kama zipo za kimwili basi ziwe kidogo, lakini hasa baraka za kiroho zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia juu ya Biblia. Biblia, na lengo hasa la somo letu ni tunataka tuangalie kwamba je, Biblia neno la Mungu, na ipe hamu, ichochee hamu ya kuendelea kulisoma na kuliishi neno la Mungu. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kututhibitishia kwamba Biblia ni neno la Mungu. Na tunaamini wote kwamba Biblia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ni kama vile tunaimarishana, ni kama vile tunapata uthibitisho zaidi, kujifunza zaidi Kwamba Biblia kweli ni neno la Mungu. Na tutasoma baadhi ya mistari kadha wa kadha, lakini hebu tuangalie kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3, tutasoma kuanzia mstari ule wa 16 hadi wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Mwanafunzi mmoja atusomee hapo haraka haraka, karibu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki. 17 Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Biblia ama neno la Mungu ni kamili. Ni kamili, tena nasema ni pumzi ya Mungu. Maana yake ni kwamba lina uhai. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba lina nguvu. Ili neno la Mungu lina nguvu, lina uhai. Ndio maana maisha ya watu yanabadilishwa kwa sababu neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, lina nguvu ya Mungu, lina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Ndio maana mahali pengine Paulo katika Warumi 1:16 anasema sionei haya Injili kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Bwana asifiwe sana. Kumbe neno la Mungu hili lina nguvu, lina uwezo wa kuyabadilisha maisha ya watu. Na ndio maana mimi na wewe tuko hapa leo hii, ni kwa sababu neno hili lilitubadilisha siku moja. Tulipoliamini hili neno likatubadilisha, likatugeuza. Wengine tulikuwa pengine na tabia za kila aina, labda mwingine alikuwa ni mwizi, mwingine sio alikuwa ni nani, mwingine sio alikuwa, kila mmoja hapa akitaja tabia zake kabla hajabadilishwa anaelewa mwenyewe. Lakini ni nini kilichokubadilisha? Ni neno la Mungu. Kwa nini limekubadilisha? Kwa sababu lina nguvu, lina uwezo wa kuyabadilisha maisha yetu. Amen. Anasema tena, anasema katika ile Matendo tena, anasema Waebrania, anasema li hai, neno la Mungu li hai, katika Ibrania 4:12 kama sikosei. Anasema li hai, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho. Kwa unaweza kuona kwamba hili neno la Mungu kumbe lina nguvu ya ajabu namna hiyo. Kwa hiyo lengo hasa tunapojifunza Biblia tunataka tujue, tufahamu kwamba ni neno ambalo lina uwezo wa jinsi hiyo. Katika Petro wa pili nataka tuangalie pale kwamba Biblia hii ni neno ambalo Mungu amelituma, Mungu amelileta, lakini kwa namna gani? Hili neno limeletwa kwa namna gani? Maana kuna wengine wanasema kwamba hili neno ni watu tu waliamua kukaa wakaanza kujitungia. Watu wasioamini uweza wa Mungu, wasioamini uwepo wa Mungu, wasioamini nguvu za Mungu, wanafikiri kwamba Biblia hii ni kama vile wanasayansi walivyoandika vitabu vya sayansi, ni kama vile waandishi wa vitabu vya hadithi walivyoviandika. Kwa hiyo wanasema hata hii Biblia ni watu tu nao waliamua tu kukaa hivyo kuandika wanavyojua wenyewe basi, lakini kwamba sijui ni Mungu na nini, hamna kitu kama hicho. Wanafananisha Biblia na vitabu vingine vya masomo ya darasani, Biblia na vitabu vya hadithi vya kuwaburudisha watu hivyo, lakini sio kweli. Biblia hii hata kama wameandika ni wanadamu, lakini Mungu aliingilia kati mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunakwenda kusoma kwenye waraka wa pili wa Petro pale. Naomba tusome waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza. Nitaomba tena mwingine aliyefika atusomee pale waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 13, tusome mstari mmoja wa 21 tu, mmoja tu wa 21.
Neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakati wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa. Nashukuru sana. Anaposema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, anamaanisha hili neno la Mungu hili, kwamba neno la Mungu Halikuletwa popote kwa jinsi mwanadamu alivyotaka mwenyewe. Sio kwamba
Hawa waandishi wa Biblia walitaka wenyewe, walijitungia tu kwamba niandike kitabu hiki cha Mwanzo, kitabu si cha Kutoka na kadhalika, au Agano Jipya kwamba niandike kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana. Hawakujitungia wenyewe.
Tunapata jibu hapa. Anasemaje? Anasema hivi, bali wanadamu walifanya nini? Walinena yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe sio kwamba ni wanadamu wamejitungia. Neno hili halijatungwa popote na wanadamu. Mungu aliwavuvia watu wake, tena sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Orodha inatuambia kwamba karibu wanafika karibu 40 waandishi wa Biblia. Lakini Mungu aliwavuvia, Mungu aliwapa neno na wakawa wanaandika, wakawa wanaandika, wakawa wanaandika. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe Biblia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu ambalo tumeona kwamba linafaa kwa mafundisho, linafaa kumfanya mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu, linafaa kwa kumjenga mtu na mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu. Sasa tunapoliangalia somo letu hili siku ya leo, tunakwenda kuangalia somo hili kwa mpangilio ufuatao. Mpangilio wetu au mpangilio wa somo letu tumeugawa katika vipengele karibu vitatu katika somo letu la leo. Tutaangalia mpangilio wa somo moja, tutaangalia uthibitisho kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwamba kuna mambo gani ambayo yanaonyesha kwamba Biblia kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo tutaangalia uthibitisho namba moja, uthibitisho kwamba neno la Mungu kwamba Biblia ni neno la Mungu, na kuna uthibitisho wa aina mbili. Kuna uthibitisho wa nje na kuna uthibitisho wa ndani. Mtachukuliana nami hiki vitabu ukiangalia kuna lugha fulani imetumiwa ya Kiswahili, unaweza ukashangaa kwamba imekuwaje kuwaje. Kuna baadhi ya vitabu au kozi hizi zimetafsiriwa na ndugu zetu wa Kenya, na kwa hiyo humu ndani kuna Kiswahili cha Kenya. Sasa kwa wao wa Kenya ni Kiswahili sanifu kabisa, yani tena yani wanakipenda, lakini ukija kwetu Kiswahili hiki unaona kama kina mapungufu fulani. Ehe. Kwa hiyo utaona unaposoma wewe mwenyewe mbona kwa nini ameandika mathibitisho? Kwa nini ameandika hivi? Ni ndio Kiswahili cha wenzetu Kenya, na wanakipenda na kiko sanifu hivyo hivyo. Kuna msemo wanasema Kiswahili kizaliwa wapi? Mombasa, kakulia wapi? Tanzania, kikafia wapi? Kwa hiyo kuna msemo kama huo. Kwa hiyo kuna sehemu ambako Kiswahili kimekufa lakini bado wanakitumia hivyo. Kwa hiyo msishangae maneno haya mengine yamekuwa sio yenyewe, lakini tuwachukulie, tuwavumilie, wametusaidia kuvitafsiri, tunapata hayo maarifa. Bwana asifiwe sana. Lakini vingine tumetafsiri pale pale Mbeya, kwa hiyo utakuta Kiswahili chake kitakuwa kiko vizuri tu. Kwa hiyo tunaangalia namba moja, uthibitisho kwamba Biblia ni neno la Mungu. Sasa uthibitisho nimesema kuna aina mbili, kuna uthibitisho wa nje, lakini pia kuna uthibitisho wa ndani. Alafu pia tutaangalia kipengele cha pili, kufahamu Biblia yako, ambapo hapo kuna mtazamo wa jumla, lakini pia kuna kufikiria juu ya vifungu vya muhimu. Alafu tatu, tutaangalia mambo kadhaa ya kupendeza yanayopatikana katika Biblia, kwamba kuna mambo gani ambayo ni mazuri yanayotugusa ambayo tunayapata katika Biblia. Tutaona pale kuna ahadi za Mungu, alafu tutaona kuna jinsi ambavyo Biblia ilivyorahisishwa, alafu kuna kutokufumbulika kwake na kuna pia unabii wake uliotimia. Vyote vinaonyesha kwamba hakika hili ni neno la Mungu. Kuna nabii ambazo zilitolewa mapema kabla katika Agano la Kale zikaja kutimia katika Agano Jipya. Yote inaonyesha kwamba kumbe Kitu ambacho Mungu anakisema kinakuja kutokea. Kwa hiyo kumbe ni kweli. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo tutakwenda kuiangalia kadri muda utakavyo turuhusu, lakini tuanze sasa na uthibitisho kwamba Biblia ni neno la Mungu. Uthibitisho kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kuna uthibitisho gani kwamba Biblia ni neno la Mungu? Kuna uthibitisho wa nje kwanza, ambao uthibitisho wa nje tunaangalia jinsi ambavyo Biblia inaleta matokeo katika maisha ya mwanadamu, kama tulivyoanza kuzungumza kwamba Biblia ama neno la Mungu lina nguvu ya kuyageuza na kuyabadilisha maisha ya wanadamu. Kwa jambo la kwanza ni matokeo yake katika maisha ya watu, katika maisha yangu, katika maisha yako. Biblia ina matokeo ya namna gani? Biblia inaleta matokeo gani katika maisha yako, katika maisha yangu? Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ni kutokana na Biblia, neno la Mungu, umemjua Mungu, umeokoka, umeacha dhambi. Kwa hiyo Biblia imefanya kazi katika maisha yako. Nguvu ya neno la Mungu imeyageuza maisha ya mtu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi na kuwa mwenye haki. Nguvu ya Biblia ama neno la Mungu imewabadilisha watu wengi ambao pengine hata hapa hatuko nao, wako huko, lakini walikuwa ni wabaya, walikuwa ni wabaya, lakini neno la Mungu likawageuza, sababu neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uwezo. Ni nani alikuwa mbaya kama Paulo? Paulo anaelezea, anasema kwamba katika wenye dhambi, ingawa pengine inaweza kuwa ni lugha ya unyenyekevu ya Paulo, lakini anajisema kwamba katika wenye dhambi wote, yani yeye Paulo ndo alikuwa ni mwenye dhambi kubwa, lakini neno la Mungu lilimgeuza, lilimbadilisha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wapo wengine, inaweza kaa ni mimi, inaweza kaa ni wewe, tulikuwa ni wenye dhambi wakubwa, lakini neno la Mungu wapendwa likatubadilisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia inaleta matokeo ya nje, kwa maana kwamba inayageuza na kuyabadilisha maisha ya watu wengi. Watu wengi wamegeuzwa na kubadilishwa na neno la Mungu ama Biblia. Hii yote inadhihirisha kwamba Biblia ni neno la Mungu. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anaweza akayabadilisha maisha ya wanadamu. Wanadamu wameenda mpaka vyuo vikuu, wamesoma, yaani kwa elimu hii dunia hii, kwa vitabu hivi vya shule hivi vya shuleni hivi, wengine ni maprofesa, lakini hakuna hata mmoja ambaye amesoma vitabu hivyo na kuwa profesa amebadilishwa kuacha dhambi na kuwa mtakatifu kwa kupitia elimu hiyo ya dunia, hata mmoja. Na uprofesa wake mtu, lakini bado anagaragara kwenye matope ya dhambi, na elimu yake na digrii nyingi, lakini bado huyu mtu yuko katika maisha ya dhambi. Kumbe elimu ya dunia hii haina nguvu ya kugeuza maisha ya mwanadamu. Kumbe ni neno la Mungu pekee, neno hili la Mungu peke yake ndio lina uwezo wa kuyabadilisha na kuyageuza maisha yetu. Kwa hiyo ndio uthibitisho kwamba kumbe Biblia ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu, hili sio la wanadamu. Hili sio sana na vitabu ambavyo vimetungwa huko vya vitabu vya siasa, vitabu si vya nini. Hili ni neno la Mungu, na ndio maana lina nguvu ya kuyageuza na kuyabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tunaona kuna huo ushahidi wa maisha ya mtu kubadilishwa, na tukaona tunafahamu watu ambao tunajua kwamba ndio huyu, yaani leo hii ndio huyu tunavyomfahamu alivyokuwa 1, 2, 3, leo amebadilika kabisa. Hamjawahi kuona? Si tumeona wengi eh? Mungu amewabadilisha, si ndio? Ndio ushahidi kwamba Biblia ni neno la Mungu, sababu linayabadilisha maisha ya watu. Limebadilisha maisha yako, limebadilisha maisha yangu, na linazidi kubadilisha maisha ya watu wengi wengi wengi, tena dunia nzima, dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona uthibitisho wa nje kwamba maisha ya watu yanabadilishwa. Katika kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 119 ule mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii Akilifuata neno lako. Umeona eh? Hapa amezungumzia tu kijana, lakini sio kijana, yaani mtu yoyote yule. Ni jinsi gani mtu yoyote anaweza akaisafisha njia yake? Jinsi gani mtu yoyote anaweza akawa safi? Anasema ni kwa kulifuata neno lake Mungu, kwa kulitii neno lake Mungu. Aha, kumbe tunaweza kutakaswa, tunaweza kusafishwa, tunaweza kuwa wenye haki kwa kulitii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu hili lina majina mengi, linaitwa ni maji, si ndio eh? Maji haya ni maji ya uzima. Biblia ni maji, inatusafisha kama vile ambavyo tumeoga leo asubuhi, tumekuwa safi. Tulikuwa na mauchafu pengine jana, tumesafiri kutoka Mbeya mpaka hapa, kichwani kumejaa vumbi, nguo ni vumbi tupu, lakini leo jana tumefika, tumeoga na vumbi limetoka, si ndio eh? Ni maji yale yametuondoa na vumbi na uchafu ule. Sasa Biblia hii ni zaidi ya maji haya ya kawaida, linasafisha na kuosha dhambi zetu. Ndio maana anasema jinsi gani kijana aisafisha njia yake, anasema ni kwa kulitii neno la Mungu, kwa kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kututakasa na kutusafisha na tukawa safi, kwa sababu ni neno la Mungu. Lakini pia uthibitisho mwingine kwamba Biblia ni neno la Mungu ni jinsi ambavyo limehifadhiwa hili neno, kuhifadhiwa kwake, jinsi ambavyo neno hili limehifadhiwa. Kwa nini? Tunataka tuzungumze kitu fulani hapa kuonyesha kwamba neno la Mungu lina nguvu, yaani ni kweli neno la Mungu. Yaani hakuna mtu ambaye atasema kwamba nataka ni neno la Mungu niliharibu, niliharibu, nilivuruge, nilivunje vunje, alafu lisiwepo tena dunia nzima. Hakuna hata mmoja. Yaani hata mjipange msururu wa kuliharibu neno la Mungu, lakini litadumu tu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu lita. Na kuna watu niwaambie, kuna watu wamediriki kununua Biblia kwa makusudi tu, kununua Biblia nyingi nyingi ili waziondoe katika uso wa dunia hii, na wakaenda wakazichoma, lakini baada ya muda Biblia bado zipo. Kuna mifano mingi ya watu ambao walijaribu kuweza kuzikusanya Biblia na kuzichoma, kuharibu, kufanya nini, wakidhani pengine sasa wanajaribu kuzimaliza Biblia, lakini ndio kwanza yale zinazidi kuongezeka tu, kuongezeka tu, kwa sababu ni neno la Mungu. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Siku moja nikawa nawaza sana hili, nikasema kwamba okay, hata mtu akifanikiwa kukusanya Biblia hizi zote dunia nzima zote, yani aondoe kila kitu alafu akatupe huko, sio akachome huko, lakini hili neno lipo hata ndani ya mioyo yetu, neno la Mungu lipo. Bwana asifiwe. Na anasema lipo duniani hapa na hata mbinguni. Yaani mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita hata kidogo. Na kwa sababu Mungu ndiye ambaye amelitoa hili, yaani Mungu ana uwezo huu. Wewe umechukua Biblia zote umezifungia huko, umezichoma moto, kila kitu umemaliza. Yaani Mungu kwa sekunde hii moja, kwa dakika mbili, kwa saa moja ana uwezo wa kumuinua mtu yoyote, kaka Marcus au mtu yoyote yule, anasema tumeona hawa watu wabaya wameharibu Biblia zangu zote. Anza kuandika Biblia upya tena, na Mungu atamvuvia ndani ya muda mfupi tu, Biblia inarudi tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani hili ni neno la Mungu ambalo haliwezi kupita kamwe. Kwa hiyo jinsi ambavyo limeendelea kuhifadhiwa inaonyesha kweli kwamba kweli hili ni neno la Mungu. Yaani kuna majambazi walitaka kufanyia ujambazi Biblia hizi, lakini yani wameshindwa, wameshindwa. Kwa hiyo huwezi ukaliharibu neno la Mungu, huwezi ukalivuruga neno la Mungu, limehifadhiwa. Yaani Mungu mwenyewe hili neno analitunza yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kipengele kingine kinachoonyesha kwamba kweli Biblia ni neno la Mungu, limehifadhiwa. Tukisoma kifungu kile anasema watu wengi sana na mashirika mengi wamejaribu kwa nguvu sana kuiharibu Biblia, lakini hawajafaulu.
Wengine walijaribu kuichoma na kuwaua wote walioiamini, lakini kitabu hiki chema kingali bado kipo. Bwana asifiwe sana. Yaani hata walijaribu hata kuwachukua watu ambao wameiamini Biblia na wanaishi Biblia, wanafuata neno la Mungu kama jinsi ilivyo kwa msimamo, wakawachukua wakawachoma kwamba hawa watu hawa wanaiamini Biblia hii na wanaigeuza jamii, wanaibadilisha jamii. Kwa hiyo wakawakamata na kuwachoma, lakini hata wale walioifia imani wale, kwa sababu walisoma neno la Mungu, wameondoka, lakini si bado tupo. Bwana asifiwe. Si bado tupo. Hata watokee waje watukamate wote na kuchoma moto sisi, kwa sababu tunatetea neno la Mungu, tunahubiri imani hii ya kweli, lakini bado watakuja tu wengine, watakuja tu wengine. Amen. Kwa hiyo hii neno la Mungu litahifadhiwa milele na milele. Narudia tena, anasema hivi, mambo yote yatapita, dunia itapita na kila kitu, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Kwa hiyo wapendwa, tunapaswa kujua kwamba Biblia ni neno la Mungu. Biblia iliongozwa na Mungu, iliandikwa na watu watakatifu kama tulivyosoma katika ile Petro kwamba Mungu aliwavuvia watu wa Mungu na wakaandika haya maandiko. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kinachozidi vitabu vyote. Mwandishi mmoja alisema, yani Biblia ni mfalme wa vitabu vyote. Amen. Yani Biblia hii yani yeye ndio mfalme wa vitabu vyote duniani. Kama kuna vitabu viko vingi vimekusanywa, basi Biblia ndio mfalme wao. Kitabu cha ajabu sana. Ni kitabu ambacho kina nguvu ya kuyageuza na kuyabadilisha maisha ya wanadamu. Lakini namba tatu ni kuhusu nakala zote kwamba zinakubaliana, kwamba pale ambapo pengine Biblia labda baadhi ya nakala labda hazikuwepo za mwanzo, zile labda zilipotea na nini, lakini bado nakala zingine ambazo zilibaki zimeendelea kuwa ni zile zile, hakuna tofauti ya nakala zote ambazo zimetunzwa kwa ajili ya neno au kwa ajili ya Biblia. Kuna maelezo unaweza ukayasoma kwa wakati wako mwenyewe pale yanayozungumzia kuhifadhiwa au kukubaliana kwa nakala zote. Lakini hebu tuangalie uthibitisho wa ndani. Uthibitisho wa ndani, kwamba kuna uthibitisho wa ndani. Biblia inaonyesha uthibitisho wa ndani. Biblia ni ya kibinadamu, walakini ni ya Mungu. Iliandikwa na wanadamu kwa lugha ya wanadamu na katika namna yake, ila hali ya tabia za hawa wanadamu. Hata kama vile Kristo alivyokuwa mtakatifu akiwa katika mwili, ndivyo Biblia ilivyo takatifu, hata ingawa iliandikwa katika lugha ya wanadamu. Kama vile mwili ulivyo kwa roho, vivyo hivyo ndivyo maneno yalivyo kwa fikra. Fikra za Mungu ziliwekwa katika maneno ili sisi tuweze kuelewa. Kwa hiyo tunaangalia uthibitisho wa ndani. Namba moja, tunaangalia juu ya umoja. Biblia hii imeandikwa kama tulivyosema na waandishi wengi zaidi ya 30, inakadiriwa kama labda waandishi 40, 36 mpaka 40 nadhani ndivyo. Angalau kuanzia 36 mpaka 40 nafikiri ndio waandishi walioandika hii Biblia. Lakini kitu kimoja, hebu angalia kwanza, Biblia ina vitabu vingapi? 66. Agano la Kale vitabu vingapi?
67.
Agano Jipya vitabu vingapi? Tusichanganye. Agano la Kale 39, Agano Jipya sawa. Nitawapa baadaye changamoto fulani hivi, ngoja tuendelee kwanza na somo letu. Sawa. Kwa hiyo tunaona ina vitabu 66. Biblia ina umoja ambao ni wa kipekee sana, pamoja na kwamba imeandikwa na waandishi mbalimbali, lakini utagundua kwamba kuna umoja wa kipekee unaoonyesha kabisa kwamba kumbe, yani Biblia ni neno la Mungu. Huyu Ameandika kwa wakati wake, tena pengine miaka ya nyuma kabisa, na mwingine amekuja kuandika tena kwa wakati mwingine tena, lakini wote hawa si kwamba walikuwa wamekaa pamoja wakaanza kuandika. Yaani Mungu alikuwa anawavuvia watu wake kwa nyakati mbali mbali, lakini ukiangalia sasa wote wamekuwa na umoja katika maneno yao. Hii ndio inaonyesha kwamba kweli Biblia ni neno la Mungu, hawajapishana, hawajatofautiana. Kwa hiyo tunaangalia umoja wa Biblia. Anasema Biblia ni ina umoja wa kupendeza sana. Ni vitabu vingapi vilivyo katika Biblia? Je, unajua ni watu wangapi walioviandika hivi vitabu 66? Ni zaidi ya 36. Na hawa wanaume watakatifu wa Mungu waliandika kwa muda wa karibu miaka 1600. Unaweza kukumbuka katika namna ifuatayo. Vitabu 66 kama tulivyosema kweli, lakini waandishi tunaambiwa ni 36, ingawa mahali pengine inasemekana kwamba ni karibu 40. Lakini pia ni karne 16. Hebu tusome maandiko yale. Anasema fikiria juu ya hayo vitabu 66 vilivyoandikwa na zaidi ya waandishi 36 kutoka katika nchi mbalimbali, watu wa tabaka mbalimbali, kutoka katika vipindi mbalimbali vya historia, katika lugha mbalimbali. Yote haya ni na vingali vinakubaliana, yani vina umoja. Unaweza kuona. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni umoja wa Biblia ulivyohifadhiwa, pamoja na kwamba wameandika waandishi mbalimbali, lakini kwa nyakati mbalimbali, lakini tunaona umoja ule umetunzwa. Hii inadhihirisha kweli kwamba Biblia ni neno la Mungu kiasi kwamba hakuna kutofautiana wala hakuna kupishana. Na tuangalie kipengele cha pili, anasema unabii wake uliotimia. Biblia kwenye Agano la Kale kuna nabii nyingi zilikuwa zimetolewa. Kwa mfano tutolee mfano tu wa unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Isaya alizungumza habari za Yesu kuzaliwa kabla Yesu hajazaliwa, si ndio watumishi wa Mungu eh? Lakini baadaye sana Yesu anakuja kuzaliwa. Nafikiri karibu na mwishoni kabisa mwa manabii wale wa mwishoni wale, tunaona Yesu anazaliwa baada ya miaka mingi sana kupita na nabii Isaya kuzungumza, Yesu anakuja kuzaliwa. Hii inaonyesha kwamba unabii ulitolewa kwenye Agano la Kale, maanake Mungu alivuvia watu wake waseme unabii juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alafu likaja kutimia, si ndio wapendwa? Unabii mwingine ni upi ambao tunaweza tukaukumbuka kirahisi ambao ulizungumzwa kwenye Agano la Kale alafu kaja kutimia kwenye Agano Jipya? Karibu mtumishi hapo.
Nisome maandiko mawili. Zaburi ya 22
Zaburi ya 22.
pale yanatimia yale maneno aliyosema Yesu msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani. Yamekuja, yalitabiriwa huku yakaja kutimia kwenye Agano Jipya. Tunakuja tena Mika naye amesema mazingira Yesu atakayozaliwa, atazaliwa katika mji wa Bethlehem, yakaja kutimia huku. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tena karibu na wewe.
Danieli 7:14 inatamka kabisa kwamba bikira atazaa mwana naye ataitwa Emanueli, na ndivyo ilivyotokea Mathayo 1:23.
Danieli 7:14 mwana. Aha. 1:20. Aha. Asante sana. Kwa uchache nabii ziko nyingi mno, lakini tuangalie tu kwa uchache, tumeangalia hizo nabii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nabii zote ambazo zilitolewa
Nikosahihishe pale, nimesema Danieli ni Isaya,
ni Isaya. Sawa, Isaya 14.
nafikiri itakuwa imeingia hapa.
Madam imeshasahisha tayari, imesharekebishwa hata kule. Amina, asante sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo nabii za Agano la Kale zimekuja kutimia wakati ambapo Yesu Kristo anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo hii
Kuna nabii zingine zipo kwenye kitabu cha Ufunuo zitakwenda kutimia baadaye. Kwa hiyo kama zilitimia wakati ule wa Agano la Kale zikatimia hata katika Ufunuo, nabii zote ambazo zipo, yaani matukio yote ya siku za mwisho ambayo Biblia inazungumza, wapendwa, kwa sababu hili ni neno la Mungu, tuamini kabisa kwamba nabii hizo zitakwenda kutimia. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ya unabii ni kwamba neno la Mungu linasema kwamba kuna siku tutakuwa mbinguni, si ndio? Lakini sasa sisi tuko duniani hapa, si bado haijatimia, lakini kuna siku utajikuta upo katika malango yale ya mbinguni, kwa sababu neno la Mungu limesema. Haleluya! Na Yesu anasema ameenda kuandaa makao, tunaamini hivyo, ili alipo na sisi, lakini si tunaamini tu, itakuwa kweli, itatimia. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Biblia hii Biblia ni neno la Mungu la kweli, li hai. Nabii zake zinatimia, nabii zake zitatimia. Hata watu waje wapinge, wafanye nini, wazuie, lakini lazima mpango wa Mungu utatimia. Haleluya. Tunaangalia jambo la tatu, labda tusome ndio tusome okay, ndio kaka alikuwa anazungumza pale, mtumishi wa Mungu. Tumesoma hiyo Isaya 7:14 tumeangalia, lakini imetimia kwenye Mathayo 1:23. Sawa, tuangalie swala lingine la tatu juu ya kuaminika. Kuaminika, Biblia inaaminika na hakuna kosa linaloweza kupatikana kwake. Ujumbe wake si lazima ubadilike kufuata au kufuatana na kila kizazi kipya. Kila wakati ni kamili. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Biblia inaaminika. Bwana asifiwe, na haiwezi kubadilika. Kuna vitabu vya shule huwa vinabadilika kutokana na mazingira. Leo hii kitabu ambacho ulisoma wewe kama una miaka 50 ukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, sio hivi leo, hawatumii hivyo leo. Bwana asifiwe. Mtaala ulishabadilika. Kwa hiyo vitabu vya duniani huko vinabadilika kulingana na mazingira, lakini neno la Mungu linadumu, halibadiliki. Bwana asifiwe. Wanadamu watataka kubadilika kwenda na mazingira, lakini neno la Mungu halibadiliki. Bwana asifiwe. Na unajua, ngoja niongee kidogo hapa tuelewane wapendwa, ngoja niongee kidogo hapa. Biblia inazungumza juu ya utakatifu. Bwana asifiwe. Utakatifu wa kweli ambao pasipo huo hakuna atakayemuona Mungu. Utakatifu wa ndani na utakatifu wa nje. Bwana asifiwe. Utakatifu wa ndani na utakatifu wa nje. Yesu kuna mahali alisema, anawaambia wale Mafarisayo, anasema nyie ni wanafiki, mnaosha kikombe tu kwa nje, lakini ndani ni kichafu. Yaani muonekano tu wa watu kwa nje unaonekana watu ni watakatifu, lakini ndani ni wachafu. Je, alisema kwamba anataka tu utakatifu wa ndani, nje hapana? Alimalizia nini pale? Mmoja tuambie. Kuna kitu alishauri pale, akasema ehe, fanyeni nini na nini? Kisafisheni kwanza
Ndani.
alafu nje kibakiwe kichafu, alafu nje pia kiwe safi. Unaona eh? Kwa hiyo tunapozungumza utakatifu tunamaanisha ndani na nje. Amen. Yaani tuwe watakatifu ndani kwanza, dhambi zetu zioshwe, zisamehewe, tusiwe na uchafu wote ndani ya mioyo yetu, si ndio eh? Lakini pia hata nje kwetu, muonekano wetu ambako Mungu ndo amewapa uwezo wanadamu kutuona ni nje, sio ndani, si ndio? Ndani hawezi kutuona, lakini nje si anatuona. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utakatifu, maana yake ni kwamba hata nje pia utakatifu unahitajika. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, basi uiheshimu pia Hata maisha yako ya nje, muonekano wako wa nje, mavazi yako ya nje, watu waseme kwamba kweli huyu ni mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tunachokiona Biblia imebaki vile vile, inataka tuwe watakatifu ndani na nje. Lakini leo hii kuna watu wanadiriki hata kufundisha kwamba Mungu Bwana haangalii nje, Mungu anaangalia ndani. Ni kweli wapendwa? Ni kweli? Sio. Lakini ni kwa sababu tu hawa watu wanataka kubadilika na mazingira. Ndio pointi yangu ya msingi iko hapo, kwamba neno la Mungu, Biblia hii haibadilishwi na mazingira. Viwango vya utakatifu ambavyo Mungu amewataka watakatifu wake tangu kanisa lilipoanza, Ni miaka mingi imepita, ni vizazi vingi vimepita tangu kanisa la mitume. Yaani viwango vya Mungu vya utakatifu ni vile vile, havitabadilika. Hata dunia hii ibadilike namna gani, na wahubiri wadanganyike kwamba sasa unajua sasa hivi dunia imebadilika, kwa hiyo kuna ukisasa, kuna nini, watu waruhusu watu wavae wanavyotaka hivyo namna hiyo. Biblia haiko hivyo. Biblia kiwango chake cha utakatifu ni kile kile. Hata dunia ibadilike ifanye nini, lakini Mungu neno lake linabaki vile vile. Kwa hiyo kama kuna sifa ya utakatifu ambayo Mungu alitaka watu wake wakati ule wa kanisa la mitume, ndio sifa hizo hizo Mungu anataka hata kwetu pia. Amen. Kwa sababu Mungu neno lake halibadiliki. Ni dunia tu ndio inabadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki. Mungu atusaidie. Sasa Mungu atusaidie. Yaani hili neno la Mungu hili halina cha uzee, halina cha ukisasa. Yaani lenyewe liko vile vile. Na Mungu anataka tulihubiri kama lilivyo vile vile. Naamini kwa neema ya Mungu tutalihubiri kama lilivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni neno ambalo linaaminika, linaaminika, halibadiliki, liko vile vile. Na anasema kwamba vitabu vingine vya mafundisho katika shule za kilimwengu vinahitajika kubadilishwa mara kwa mara ili kufanywa upya, kwa sababu yale yaliyoandikwa miaka kadhaa iliyopita yanaweza kuthibitishwa sasa kuwa si kweli. Lakini Biblia haijawahi na haitaweza kamwe kuthibitishwa kuwa si kweli. Kwa hiyo itabaki vile vile. Kipengele cha 4 ni juu ya hey, mbona muda unaenda? Na dakika ngapi sasa? Hapa ndio niingie kipindi cha pili sasa. Kwa hiyo nitaunganisha. Bwana asifiwe sana. Nilijua pengine tutaimba kidogo na labda tutaimba kidogo angalau kabla sijamalizia huko. Kwa hiyo tunaangalia kweli za kisayansi. Kweli za kisayansi, wanasayansi kuna mahali ambapo walidhani kwamba watakuwa sahihi, walijaribu kuzungumza mambo yao ya kisayansi, lakini Biblia ikaja kuwaonyesha kwamba ni waongo. Biblia imewakanusha kwamba sio kweli. Hicho mlichosema Biblia haisemi hivyo. Na kweli baadaye wakafika mahali wakasema kwamba kumbe ni kweli bwana, hili jambo haliwezekani. Lakini Biblia ishasema, si ndio eh? Kwa hiyo hata sayansi yenyewe pia imeonyesha kwamba kweli neno la Mungu, Biblia ni kweli. Ukiangalia kile kitabu cha Yeremia 33:22, naomba tuangalie pale Yeremia 23 ule mstari wa 22, aliyefika naomba atusomee.
Maandiko anasema Yeremia 33 mstari wa 22 anasema, kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Endelee.
Basi natosha hapo hapo. Lakini hapo tuna point tunayoangalia hapo ni kuhusiana na nyota.
Nyota za angani wanasayansi walifikiri kwamba wangeweza kuzihesabu, na walijaribu kuhesabu, wakafikiri watahesabu si ziko milioni ngapi, si ziko ngapi ngapi, lakini mwisho wa siku wameshindwa kujua kwamba idadi ya nyota ziko ngapi. Na ndio maandiko yanasema kwamba huwezi ukahesabu hizo nyota ukajua idadi yake. Mpaka leo hii hakuna mwanasayansi ambaye ametupa na jibu, amekuja na jibu kwamba nyota ziko kadhaa na ikawa ni kweli hivyo, hamna. Na Biblia imesema kwamba huwezi ukahesabu nyota za mbinguni ukapata idadi yake. Bwana asifiwe sana. Neno limezungumza, wanasayansi wamefika mahali wanasema kwamba ni kweli kabisa, imeshindikana, haiwezekani kuhesabu hizo nyota. Ndio uhakika huo na ndio ukweli huo. Amen. Na kuna nguvu kama ile nguvu ya uvutano tunaita ni ile nguvu ya mvutano kwa dunia, wanasema gravitational force, kitu kama hicho. Anasema B, kwa miaka mingi watu walitazama Ayubu 26:7 kwa mshangao na bila shaka kwa shuku au kwa hofu, kwa wasiwasi. Yeye hutundika ulimwengu pasipo kitu, yaani kwamba dunia hakuna kitu ambacho ime support. Yaani Mungu mwenyewe ameumba, ametengeneza kwa anavyoweza yeye mwenyewe. Anasema lakini leo hii wanasayansi hawezi kuelezea mvuto wa ulimwengu, yaani hiyo gravity ni nini. Nguvu hii inayowekwa kila sayari inayozunguka jua mahali pake inaitwa mvuto wa ulimwengu, gravity. Lakini kwa kweli hawaelewi mvuto huu, hiyo gravity ni nini. Ayubu alikuwa amesema kweli, si ndio eh? Soma katika Ayubu ile unaweza kuona kitu ambacho Ayubu alikuwa ameelezea. Kwa hiyo ulimwengu umetundikwa pasipo kitu kwa sayansi yake Mungu, na wanadamu wanatakiwa pia watambue kwamba uwezo wake Mungu una uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Na mifano mingi ipo pale ambayo inaonyesha wanasayansi jinsi ambavyo wameweza kuja na mawazo yao, lakini pia shindwa. Kuna jambo lingine pia nimesahau ni kwenye kitabu gani, lakini kama Zaburi 37 au 30 ngapi, anasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako. Mithali ngapi? 23, 123, 4:23. Anasema linda sana, maana huko ndiko zitokako. Hiyo ni Biblia, si ndio eh? Sasa nikiwa shule, wakati nafundisha darasani, nilifundisha sana habari ya moyo wa mwanadamu na jinsi ambavyo unaweza ukafanya kazi na kuhifadhi uzima wa mwanadamu. Moyo usipokuwepo, uhai wa mtu si haupo, si ndio eh? Kwa hiyo kisayansi tunasema kwamba moyo wa mwanadamu ndio umeshikilia, ndio una pump damu pele kusambaza mwili mzima. Moyo ukizimika tu, mwanadamu hayupo tena. Lakini hiyo sayansi imetoka wapi? Hiyo sayansi ameanza nayo Mungu, si ndio eh? Kwa hiyo ni kama vile tunakuja kuna upande wa pili, wanasayansi wanachukua yale ya kwenye Biblia kana kwamba ni mageni, lakini kwa Biblia ilishasema. Bwana asifiwe sana. Linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Kwa hiyo mwalimu darasani anapofundisha kwamba moyo wa mwanadamu una pampu, unapeleka huku na nini, ndio hivyo, Biblia imeshatangulia kusema mambo yote haya.
Samahani, niongezee kwenye kulinda. Biblia imejitahidi sana kulinda katika mambo matatu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 12:32 inasema kwamba neno nikuagizayo leo usiliongeze wala usilipunguze. Na Methali 36 amerudia. Ufunuo 22:18 anasema kila mtu anayesikia kitabu hiki ajifunze maneno haya, asiyaongeze maneno wala asiyapunguze maneno.
wala kuyapunguza.
Na amemalizia kwenye Zaburi 11:3 anasema kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini?
Amen.
Kwa hiyo inabidi tulinde neno kwa maandishi.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kuna mengine ambayo sayansi imejaribu kuiga kutoka katika Biblia.
Amen. Lakini kuna mengine ambayo sayansi imejaribu kuja kinyume na Biblia, lakini ikashindwa kuthibitisha, na mwisho wa siku wanarudi tena kwenye Biblia kwamba kumbe ni kweli bwana, kumbe jambo hili haliwezekani, si ndio eh? Kwa hiyo neno la Mungu linadumu, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu li hai, na neno la Mungu hakika ni neno ambalo linazidi vitu vyote. Tunaingia kipengele cha pili, labda tusimame kidogo, alafu tuimbe wimbo mmoja kabla hatujaingia kwenye kipengele hiki cha pili, maana na double period. Kwa hiyo tunaunganisha hapa ili kuhamia kipindi cha pili tumalize somo letu. Naomba wimbo kwenye tenzi